And faith,
Imani ndiyo connection ya kukufanya au kukutoa kwenye level ya ubinadamu kuingia level ya baba yako.
it is the connection of making you or removing you from the level of normal human being to enter into the level of your father.
Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Whoever was born of God overcome the world.
Yes.
Na huku ndiko kushinda kushinda kwa ulimwengu.
And this is the victory that overcome the world, is even our faith.
Ni hiyo imani yetu. Marko inasemaje?
What is Mark say?
Marko 5:35.
Mark 5:35.
5:35.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa,
Wakaja watu mkuu wa sinagogi wakasema. Hiyo ni taarifa ambayo kwa binadamu wote kwenye level ya ubinadamu.
That is the report that to every human being, to a level of human being.
Ndio maana utakuta wote walioshuhudia hapa wamefufua maiti.
That's why you find all who have resurrected the dead.
Walifuata nilichofundisha na ushuhuda aliosikia.
They followed what I taught, and the level of the normal human being went out, and the level of God started working.
Level ya ubinadamu ikatoka. Level ya nguvu ya Mungu ikaanza kutembea kufanya kazi.
kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
Akasema, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu?
Why are you bothering the
Lakini Yesu
Lakini Yesu
teacher?
aliposikia lile neno
aliposikia lile neno
When he heard that word,
likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Kiswahili cha kisasa.
Yeah.
Lakini bila kujali,
Rudia hapo tena.
lakini bila kujali
Nani hakujali?
walichosema
Nani huyo hakujali?
who did not care?
Yesu.
Yesu.
Lakini Yesu bila kujali, hilo ndio neno linatakiwa liwe hapo.
But Jesus, without caring,
Lakini Yesu bila kujali walichosema, Yesu akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Walichosema. Aha. Aha. Ninawafundisha hapa.
I am teaching you,
Utaondoka hapa madhabahuni hapo leo kwenye hema hii ukiwa huna tatizo moyoni mwako.
you will live from this you don't have any problem in your heart.
Amen.
Kwa lugha nyepesi, hauna cha kukusikitisha, hauna cha kukuhuzunisha, hauna cha kukunyima raha, hauna cha kukunyima furaha.
In a simple language, you have nothing to make you sad, nothing to make you lack joy, nothing to make you lack happiness.
Muulize jirani yako, vitu gani vinakuhuzunisha wewe?
Ask your neighbor, what are the things which make you sad?
Mwambie tatizo sio hivyo.
The problem, they are not them.
Tatizo ni humo moyoni, na moyo wako unakudanganya.
The problem is in your heart. And your heart is lying to you.
Level yako ilishahamishwa.
Your level was
Bila kujali alichosema. Lakini Yesu aliposikia likinenwa neno lile, akamwambia neno gani?
when Jesus heard the word, he told him the word of death, the word of death, the word
La kifo. Neno gani? La mauti. Neno gani?
Yes.
of, he told the ruler of the synagogue, do not do
Akamwambia mkuu wa sinagogi, usifanye nini?
Usiogope.
what?
Moyo ukiacha kuogopa, maana yake umeondoa tatizo moyoni.
A heart, if it stops being afraid, it means removed a problem in your heart.
Unachokiogopa maana yake umekiweka moyoni, umekipa nafasi moyoni.
What you are afraid of, it means you have put it in your heart. You have given it a chance in your heart.
Kuanzia dakika hii usiogope chochote,
From this minute, do not be afraid of anything.
Amen.
usiogope ugonjwa,
Do not be afraid of a
Amen.
usiogope HIV, usiogope malaria, usiogope hiyo kansa.
disease. Do not be afraid of HIV. Do not be afraid of malaria. Do not be afraid of that cancer.
Iambie umeshindwa, iambie mimi ni zaidi ya washindi.
Tell that cancer you are defeated. And tell that cancer, I am more than a conqueror.
Kwa jina, moyo wako ukipona, mwili wako wote umepona.
In the name. When your heart is healed, your whole body will be healed.
Nitakufundisha kitu hapa.
I'm teaching you here.
Nitakufundisha kitu hapa.
I will teach you something here.
Anasema usiogope, usiogope.
He says, do not be afraid. Do not be afraid.
Maana hiyo taarifa usiipe chumba moyoni.
It means that report, do not give it a room in your heart.
Amini tu.
Just believe.
Amen.
Soma haraka.
Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Lakini Yesu aliposikia akamwambia usiogope, usiogope, amini tu. Endelea.
Wala hakumruhusu
Wala hapo naomba usikie vizuri sana. Wala hata wanafunzi wake wengine afuatane nani?
mtu afuatane naye ila Petro.
Tatizo, mwambie yako tatizo lako unaruhusu watu wafuatane na wewe.
The problem is that you will allow people to follow you.
Unaruhusu taarifa zifuatane na wewe.
You allow report to follow you.
Unaruhusu habari moyoni zifuatane na wewe.
Allow the report in your heart to follow you.
Leo zinakatwa, hazitakufuata.
Today they'll be cut off, they won't follow you.
Mwambie jako usiziruhusu, usiziruhusu.
Tell your neighbor, do not allow them, do not allow them.
Unatembea taarifa inakwambia inakufuata, inakwambia wamekwambia utakufa.
You are walking and the report tells you you will die.
Inakwambia HIV hilo.
That is HIV.
Inakwambia hii ni kansa ukumbuke.
It tells you that this is cancer.
Taarifa hizo ni watu wanakufuata.
Those are reports. They are the people who are following you.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Na usiruhusu taarifa hizo zikufuate hata kama una madeni mabilioni.
Do not allow those reports to follow you even if you have debt of millions.
Usilale nazo kitandani.
Don't sleep with them in your bed.
Amen.
Heri mtu asiyekwenda, heri mtu asiyekwenda, asiyeruhusu, asiyeketi, asiyekwenda, asiyeruhusu, asiyeketi katikati ya wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake anaitafakari.
Better than bless the one who did not go. Bless the one who does not go, who does not allow, who does not sit, who does not go, who does not allow, who does not sit at the midst of the mockers. But the law of the Lord is what delights him. And the law of the Lord, he meditates the word of
Neno la Bwana
Yes.
God.
analitafakari
He meditates
Yes.
mchana,
Yes.
on day,
mchana
Yes.
day
na usiku.
Yes.
and night.
Akishafaulu hapo, naye atakuwa
And when he passed there, and he
Yes.
kama mti uliopandwa
shall be like a tree
Yes.
kando kando ya vijito vya maji,
planted by the streams of water,
Yes.
unaozaa matunda kwa majira yake yote.
which yields its
Yes.
Jani lake halinyauki hata kidogo, na kila alitendalo linafanikiwa.
fruit in its season, and whose leaf does not wither. Whatsoever they will do prospers.
Biashara zinafanikiwa, kazi zinafanikiwa.
Business will prosper.
Amen.
Work will prosper.
Yes.
Kuna watu hata hapo ulipo umeliruhusu tatizo lako la nyumbani limekufuata mpaka hapo kwenye kiti.
There are people, even where you are, you have allowed the problem of your home to follow you here, even where you are sitting.
Ukifaulu, sauti zingine zisikufuate, mtu yeyote asikufuate moyoni.
If you pass, other voices not to follow you, any person not to follow you in your heart, you have gone
Umepanda level,
Amen.
to the higher level.
umehama kama ulivyohamishwa.
You have shifted as you already shifted.
Amen.
Wala kumruhusu. Neno kuruhusu manake aliwakataza.
Not to allow. He forbid them.
Yes.
Wakitaka kuja sasa, hey, wewe baki, hey, wewe baki, unaenda wapi wewe?
They wanted to come and say, you, stop there. But where are you going?
Haleluya. Alikuwa na mwingine anataka kunyanyuka, sasa wewe ndio kabisa, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Hallelujah. When you say another one want to leave, they say, you sit, sit, sit down. Sit down.
Hata kumfuata na basketi, wewe na basketi yako usinifuate.
You with your bicycle, stay there.
Neno hakumruhusu, maana yake alifanya kazi ya kuwazuia, alifanya kazi ya kuweka walinzi kwamba asifuate mtu yote.
The way he did not allow, it means he worked stopping them. He put guards that no one should leave the place.
Biblia inasema
The Bible says,
maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu.
for the weapon of our warfare, they have ability in God.
Sema zina uwezo katika Mungu
They are mighty in God,
hata kuangusha ngome.
even to pull the stronghold.
Sema tena, zina uwezo katika Mungu
They are mighty in God, even pulling of the stronghold.
hata kuangusha nini? Aha.
Sura ya 10 mstari wa 3.
Mstari wa 3. Haya.
Maana ingawa tunaenenda katika
Ingawa tunaenenda katika nini?
mwili,
Wote sema katika mwili.
Walk in the flesh.
Sema tena.
Walk in the flesh.
Endelea.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatufanyi vita, ni vita kwa jinsi ya mwili.
It is the warfare.
Maana silaha za vita vyetu si za
Silaha za vita vyetu
The
mwili,
sio za mwili,
weapons we fight with
bali zina uwezo katika Mungu
zina uwezo, sio katika sisi, katika Mungu.
hata kuangusha ngome.
in God.
Hata kuangusha nini jamani?
Ngome.
Kuangusha nini?
Ngome.
Ngome.
Kuangusha nini?
Ngome.
Pulling off what?
Haya, ngome ya kwanza ni nini?
Now the first stronghold is what?
Tukiangusha mawazo
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu inayosema umepona, inayosema
na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
The education of God says that you are healed.
umefunguliwa, kuna kitu kinainua kupingana na ile elimu
You are there's something that raised to fight that word.
inayosema huyu atafufuka.
Say that this one will be resurrected.
Kuna elimu inakuja kabla anafufukaje, mtu amekuwa wa baridi.
The education comes. What someone is really called is dedication.
Ni elimu, ni kitu kinainuka.
It's something that raised against Jesus.
Yesu hakumruhusu mtu
He did not allow anyone to follow him.
afuatane naye. Muulize jirani, umeruhusu wangapi wanakufuata?
Ask your neighbor, how many people have you allowed them to follow you?
Muulize.
How many people have you allowed them to follow you?
Wangapi? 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 Leo wanabomoka.
Today they will be broken.
Leo wanaanguka.
Today they will fall off.
Tukiangusha mawazo,
Tukiangusha nini jamani? Ndio ngome ya kwanza.
The first stronghold and imaginations comes from the heart.
Na mawazo hutoka moyoni. Mawazo ni picha.
Imaginations are images.
Ndio maana Yesu akasema mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini?
Whoever look at a woman
Amazing.
Atazini naye.
lustful, he have done what?
Amefanya nini? Amekwisha.
He have already committed adultery.
Ni moyo, ni wazo.
It's the heart, it's the imagination.
Ndio hapa anasema heri mtu asiyekwenda, asiyekaa, asiyeketi, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, anaitafakari.
Blessed one, but the law of the Lord is what delights him. He meditates.
Maana yake ni wazo usiku na mchana.
It means it's the imagination at night, night and day.
Akifaulu hapo moja kwa moja huyo anapasishwa level, atakuwa kama mtu uliyepandwa kando kando ya vijito vya nini, uzao matunda yake majira yake, jani lake halinyauki, na kila alitendalo.
If he passed there, straight away, that person will be like a tree planted by the streams of the river that yields its fruit season, and it leaves that don't wither, and whichever he does prospers.
Anasema tukiangusha kila kilicho kijiinuacho juu ya elimu ya nani jamani?
Ya Mungu.
Casting down
Ya Mungu.
Na tukiteka nyara,
Ninachokufundisha hapa ni elimu.
is education.
Ni elimu ya Mungu.
It is the knowledge of God.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Lakini elimu ya Mungu inayofundisha hapa inaua elimu inaua wazo au juu ya vitu ambavyo vimekuwa kama elimu iliyoingia kwenye maisha yako,
But the knowledge of God that I teach, it kills the imagination or upon the thing which became like an education that enters, that this one kills, that this one finishes, that this one will pull you down, this one will take you astray.
kwamba hiki kinaua, hiki kinamaliza, hiki kinakuangusha, hiki kinakupoteza, hapa unakula hasara.
Here you gain loss.
Endelea kusoma. Na tukiteka, mmemaliza? Na tukiteka nyara.
bado tunaendelea.
Endelea.
Asema na tukiteka nyara
Kuteka sio kitu cha kusema unateka.
Bringing into captive, he stopped them not to follow him.
Akawazuia asifuatane nao. Na tukiteka nyara kila fikra
kila fikra
Bringing into
ipate
ipate kumtii Kristo.
captive every thought to the obedience of Christ,
kumtii Kristo, kutii neno la Kristo.
to obey the word of Christ.
Kwa kumaliza anasema hakuruhusu mtu yoyote ambatane naye.
My finishing says, he did not allow anyone to follow him.
Alipofika msibani, alipofika kwenye msiba,
When he went to a funeral, when he arrived to the funeral,
Yes.
akawaambia watu mtoto hajafa, amelala tu.
he told people, the child is not dead, it's just asleep.
Yes.
Akakutana na kundi lingine kule nalo, wakamcheka nini
I found another group there. They
Sana.
wale waombolezaji.
laughed at him, those who are mourning, and he entered inside.
Akaingia ndani, Biblia inasema akawatimua wote.
The Bible says, he chased all them out.
Yes.
Leo kuna watu wengi watimue moyoni mwako.
Today, there are many people you must
Amen.
Kuna sauti nyingi utazitimua zote nje.
drive them out. A lot of voices, you drive
Amen.
Sauti za magonjwa, sauti za umaskini,
all them out. The voices of diseases, voices of poverty,
Amen.
sauti za mauti,
voices of death,
Amen.
sauti za majini,
voices of demons,
Amen.
sauti za ufikira mbaya,
Amen.
voices of evil imagination, voices of curse, voices of death.
sauti za laana, sauti za madeni. Lazima ufaulu kuzitimua nje.
You must pass driving all them out.